Bwana Yusuf Juma, kazi inaendelea vizuri?
Ndiyo Bwana Gidi. Tunapambana nayo bana.
Hiyo ni swali ambalo lazima nikuulize saa 2.
YJ.
Sasa Gidi, jana ulikuwa umeniuliza swali gumu ambalo tuliweza kujibu, lakini tulijibu nusu.
Swali gani hilo?
Lilikuwa ni namna unavyoweza kutamka 12,000.
In fact niliona watu wengi walinitumia ujumbe jana wakisema ni kama tulikosea.
Ni kweli.
Sijui.
No, tuko sawa. Hiyo ni mojawapo tu ya kusema 12,000 ukiweka pause. Na ni zaidi ya mara nne actually kusema hiyo figure.
Ilikuwa ni 12,000 na 10,000 alafu 2.
Na 12,000.
Ukasema tuna pause.
Sasa naam. Sasa njia nyingine mbili ni unaweza kusema 12,000
Hiyo for 12,000.
for 12,000.
12,000.
12,000. Alafu hii 10,002 unasema 10,002
10,002.
na mbili. Kwa sababu mwenzangu anaitwa Michael Mutai Kirwa ambaye anatengeza website yetu aliniweza kunitumia pia, akaniambia kando na hilo mengine haya mawili yanaweza kuapply. Nai.
Okay. Nafikiri kwamba msikilizaji ameweza kufaidika kwa sababu wengi walikuwa wanalalamika jana, wanasema Gidi, Yusuf amekosea.
Walipiga kelele.
Si 10,000 alafu una pause, unaenda msalani unarudi unasema na 2.
Gidi bana, hatukusema uende msalani bana.
Nami nilitoa wosia wangu jana, nilitoa pia mimi hisia zangu na ninaona tu mmezirudia, lakini kwa sababu hapa huwa sitambuliki, ni sawa
Okay, si useme
Ulisema nini Mle?
hivyo hivyo. Yusufu anasema
Hebu tuambie vile Yusuf amesema.
sivyo, umesema Yusufu, hebu rudia.
Ona ajui hata amesema nini.
Gidi.
Wacha mchezo bala.
Ghost bado anaombea kipindi.
Naombea kipindi huyu.
Sasa leo tena kuna kitu ambacho msikilizaji ametuma auliza, anaitwa Eva Chazima. Anasema Yusuf, naomba waulize Gidi na Ghost waweze kunifafanulia maana ya jina toka nje.
Toka nje,
Toka nje.
Naam.
Si ni kutoka nje?
Umerudia tu kutoka nje, unamaanisha mtu atoke nje, unafafanua sasa, hebu nieleze atoke nje kutoka wapi?
yani alikuwa ndani alafu kamwambia basi ang'atuke. Hiyo ni kutoka nje.
Kwa mfano naweza fungua mlango alafu niambie Ghost toka nje. Ametoka nje ya mlango, yani nje ya mali tuko.
Okay. Na kumbe kuna siri nyingine kuhusu ile jina toka nje. Inaweza kumwambia mtu aingie ndani pia.
Ai.
Inamaanisha pia ingia ndani.
Kivipi?
Kwa sababu yuko nje, sasa unamwambia toka nje.
Nje alafu ingia ndani.
Usiendeleze tingia ndani. Ukimwambia toka nje, inamaanisha aingie.
Unasema toka nje?
Yuko nje, sasa mwambie toka, toka nje bana.
Hapana. Ati toka nje ati.
Sasa huwezi kuwa nje alafu ambie toka nje. Kwa hivyo kama uko nje unamwambia toka nje, inamaanisha ingia.
Hapana,
Haya,
Hapana bana.
hapana.
okay.
Lazima useme ingia ndani. Huwezi sema toka nje. Ati toka nje.
Na
Okay, Gidi.
Na uko nje.
uko nje.
Gidi, sikia. Mimi nikuje kwa studio yenu hapo mlipo na Bwana Ghost. Kisha niwaashirie mnaniona kwa glass. Na mnaambie Bwana Juma toka nje.
Lazima niongezee na ingia ndani ili iwe kamilifu, ama vipi bwana Mle?
Okay.
No, hata mimi naungana nawe.
Toka nje uingie ndani. Hiyo ni sawa, lakini huwezi niambia tuko nje alafu nakwambia toka nje.
Basi toka nje. Sasa sitaenda nje kabisa.
In fact hata utatoka nje ya building sasa kabisa.
Okay. Sasa tutapingana mpaka Yesu arudi. Wacha tufanye hivi leo, wacha tuseme hivi. Alafu wa pili alisema Yusuf, nimesikia watu wakisema kizunguzungu na kuna jina kisulisuli. Je, kisulisuli ni opposite ya kizunguzungu? Na jibu ni kwamba kisulisuli ni kisawe, ni sawa na kusema kizunguzungu.
Oh, kisulisuli.
Naam, nahisi kisulisuli ama ana kisulisuli ni sawa na kusema na kizunguzungu.
Kisulisuli. Okay.
Leo jina la leo ni chengechenge. Chengechenge kwa Kiingereza ni confetti.
Ko?
Confetti. Wakati mnaenda harusini kuna vitu vyenye rangi hivi, sijui vinakaa vipi, vinarushiwa maharusi.
Confetti zinarushiwa maharusi pale.
Naam.
Ndio itwa chenge chenge.
Ndo zinaitwa kwa Kiswahili chengechenge.
Alirushiwa chenge chenge.
Naam.
Okay.
Haya.
Asante sana. Na uwe na siku njema bwana Yusuf. Chenge chenge wewe.